Yes, kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Najua wote mko na afya njema kabisa na hata mimi pia niko vizuri. Sasa leo nimeona ni kitu kizuri nije mitaa fulani huku da, huko nakuita Mbezi kuja kumtembelea. Mbele yako ninaye mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa Tanzania kutokea familia ya uchekeshaji. Ni miongoni mwa wasanii ambao naamini watu wengi wanawapenda na wameanza kufuatilia kitambo, nikiwemo mimi mwenyewe ni mmoja wapo. So nimeona kitu kizuri pia kuja huku kupiga naye story tuweze kufahamu vingi kuhusu yeye. Heshima yako kwanza.
Asante.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Mwaka mpya ndio umeshaingia hiyo. Kwako umekaaje?
Yote ni miaka mipya na siku mpya, tarehe mpya, masaa mapya, kwa sababu masaa hayarudi tena, ni mengine. Kwa kila kitu kipya kipya kipya.
Mimi nasemaga siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti.
Sasa ndio maana nasema wewe cha kwanza duniani. Ukishaona umeamka salama, hauko mochwari, ICU, polisi, hauna yani huna tatizo, yani mwilini unatakiwa uwe na kesi za madeni tu, kwa sababu zile ni afya kwa mwili wa binadamu. Huwezi kukosa madeni, hata serikali madeni, ili mambo yako yaende vizuri madeni. Huwezi kuweza wewe mwenyewe tu kwa nguvu kila kitu kila kitu. Uongo uongo kweli.
Ni afya.
Ni afya, madeni ni afya, lakini vitu vingine kweli ni. Na usimcheke aliyefungwa au aliye na kesi. Hiyo mitihani.
Senga anasema madeni ni afya. Wengi wanakufahamu kwa jina la Senga. Na kuna wengine ambao wamekujua kupitia sasa hivi ambao ni vijana wanakuwa, ila kuna wengine wamekujua kitambo kabisa. Labda majina yako ambayo yale kabisa halisi ulipewa na wazazi unaitwa nani?
Yaani kuna majina niliyopewa na wazazi. Siku hiari, yani wamenipa wenyewe. Baadaye nikakubaliana nao kwa heshima zao. Naitwa Ulimboka. Kwa imani zetu au kwa lugha yetu, maana uniokoe. Anangise, maana amenionyesha. Yaani amenionyesha njia nani? Mungu. Kwa imani yangu amenionyesha njia. Mwaluleza, sasa hilo ndio lile, hata lile la Kambarage lina maana gani? La pombe lina maana gani? Ya kuna majina ya kikabila ambayo halina hata maana yote, lakini ni desturi na mila. Kwa unaona Palamagamba, Kabudi, Kabudi ina maana gani? Ni jina tamu sana, Palamagamba, Kabudi, lakini lina maana gani? Unaona? Lakini jina lake la mwanzo ndio linajulikana, Joseph Pombe Magufuli. Na huyu mwingine si nini, Palamagamba. Kuna majina ya Kibantu ya kiasili. Kwa hivi vingine tusiulize. Lakini jina langu la kutafutia maisha la kiofisi ndio naitwa Senga. Kwa kulitamka kwa heshima ili mjue mimi nimesoma sana, sikutegea shule. My name langu taslimu is Senga Kijumile.
Okay. Senga Kijumile. Mimi kwa mara ya kwanza nilikufahamu kupitia tamthilia Taswira. Zamani kabisa nilikufahamu kupitia huko, na ilikuwa ni moja kati ya tamthilia nzuri kabisa.
Sawa.
Tukipenda kujua ulianza lini kujishughulisha na masuala ya kisanaa?
Baba, nikiangalia umri wako nashindwa hata kukutajia, kwa sababu mimi nimekuja kujulikana baada ya teknolojia kuongezeka nchini, mambo ya TV au runinga nini, lakini mimi sanaa yangu imeanza miaka 70 na sawa, kabla hata hujui maana ya sanaa ni nini nini, lakini ndio ilianza, kwa sababu sanaa ni kipaji. Ila tunafanya vitu vingine kwa mpaka uende shuleni kidogo ujielimishe ili ufanye kazi yako kwa ubora zaidi, kama unapenda kazi yako. Kwa mimi nimewika vizuri miaka 80 kuja 90 na kuja kujulikana na jamii yote ya Kitanzania ni miaka ya 2000, wakati runinga sasa ipo kwa kila mtu. Kumbuka runinga kipindi kile mpaka iweke si manisipaa ndio mnaenda wote kuangalia habari, sikufanya nini, sikufanya nini. Sasa ilivyomwagika miaka 2008 na 9 na 2098, 99, 2000 zilivyoanza kumwagika, ndio pale jamii yote aliyekuwa mdogo na mwaka mmoja mimi ndio tukaanza kujuana sasa. Lakini sanaa nimeanza miaka ya nyuma sana.
Tulikuwa show zetu zinafanyika kwenye majukwaa, kwenye yani show zetu zilikuwa za majukwaani tu. Kama ulivyokuwa unasikia si kibisa, si kuna nini, si kuna nini, enzi zile. Sawa? Kwa ndio hivyo.
Na hakuna ubishi, kiukweli ni miongoni mwa wasanii ambao hakuna ambaye anakipinga kipaji chako. Watu wanacheka sana, mbavu za watu zinauma kupitia wewe. Mpaka sasa hivi umeanza sanaa kitambo na mpaka sasa hivi upo. Lakini wanasema ule uwezo wako bado uko pale pale. Yaani hata leo ukiamua labda kuigiza na kuchekesha watu wanacheka, uwezo haujapungua. Hebu tuambie ni kwa nini mpaka muda huu uwezo wako uko pale pale na watu bado wanakupenda?
Yaani umeniuliza swali lenye TBS. Kwa sababu wengi ili maisha yaende mpaka ende kwa sangoma, si kwa nani, afanye nini, afanye nini. Bwana, cha kuheshimu namba moja ni kipaji chako au biashara ulionayo ina utaratibu gani ili mimi niendelee vizuri. Ukishajua ule utaratibu, ukitii tu, wenzako atazidi kukushika uchawi. Kumbe wewe ni utaratibu. Wewe uwe dereva mzuri, fuata sheria. Rafiki yako namba moja barabarani ni mabango. Hapa bwana spidi 30, hapa bwana kuna tuta, hapa kuna kivuko cha walemavu, hapa kuna... Sasa unavyovipita vyote na hapo huko umeweka nyingi za bruarizi, unafikiri kwa mimi naheshimu wewe niletee mchezo popote kwenye kazi yangu. Mimi sinaga utani. Si familia yangu, ndio maana hata mtu anaita na shida na wewe Senga tuongee, sitaki aje nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu kuna utaratibu na utawala mwingine. Ofisini ni ofisini, kazini ni kazini. Umenielewa eh? Kwa na mimi natambua, ndio maana situmii kitu chochote zaidi ya kumheshimu Mungu aliyenipa kipaji, alafu na kujua sheria za kazi zangu nifanyeje, na kuumiza kichwa mpaka ujisikie unapata kizunguzungu kwa kufikiria. Na mimi sio mkufunzi, wakufunzi ni raia hao hao wanaonikubali. Ninachoona nakipenda ndio nazamia mle, kikichoka najaribu kingine. Hivyo una bipu bipu unajaribu. Hata ukikuwa na redio nyumbani, unaweka radio station kama umechomelea, unajaribu na hapa kuna Bongo Flava, hapa si kuna za zamani, hapa kuna ni hapa kuna, kila mtu ana tune anapotaka. Kuna mimi mabosi wangu namba moja ni wanaoni support, yani wananchi, washabiki. Ndio naangalia wanapenda sana nini, ndio vile ndio nalala navyo, ndio maana inaonekana labda najaribu kugain. Mimi hapo sinioni watu kasenga akanenepi, si mimi ninenepa ndani kwa ndani, kwa sababu nafikiria. Afu huu mwili mwepesi kwa sababu gani? Kuna kipindi mabomu yanalipuka bila mpangilio, jinsi ya kuchoropoka shughuli, unaona, unakuwa mwepesi, sio huku serikali yote iko huku, inaitwa sasa, inaitwa Baghdad. Eti sorry, Baghdad nani nini inatengenezwa kuwa nini? Dubai. Sawa, Dubai, ili masoko na vitu. Hii ndio alama ya nchi yetu. Na mimi bado nasherekea mema ya nchi toka kwa Nyerere. Unajua kwa Nyerere nampendea nini mpaka rais aliyepo? Kwa sababu kuna vingine, yani kama niko kwenye frequency za Nyerere. Kwa shilingi 100 ninunua shati ya shule, kaptula ya shule, fundi akalipwa, tukanunua soda sio na nini, tukanunua mafuta ya kupiga na chenji kabaki. Nikipewa kasarafu ka shilingi senti 50 ile au senti 20, tulikuwa tunaichange baki kwenye senti 5 5. Afu natembea shuleni, afu hapa nalia nkrenge chikona pozi zile mnazofanyaga nyinyi hivi. Sisi zamani zilikuwa nainamia upande mmoja kama umekata cheses vile, ili uone kwamba kweli wewe uko vizuri. Umenielewa? Sio kwamba tulikuwa tunabeba sana bunduki kwamba kulikuwa kuzito huku, yani pozi la hela. Kwa unajua akifika saa 4, saa 6 watu mnaandamana Senga. Enzi nilikuwa naita uli mboka uli uli baby uli. Sasa hivi nina baby wa kudumu, sio wale wale waku kulikuwa kabla hatujajielewa. Sasa hivi nina baby permanent ambaye yani nishajiunga kifurushi ambacho hakiishi.
Okay, safi. Ukimzungumza Senga kwenye akili ya mtu mwingine linakuja jina la Pembe.
Yaani ule ukaribu wenu, ushirikiano wenu ulikuwa ni mkubwa sana. Unamzungumziaje ndugu yako Pembe?
Wanasema akinikuta Pembe vipi? Akimkuta Pembe Senga vipi? Yani hawana matatizo, wanajua pikipiki na matairi. Na ndio maana mimi madereva ya pikipiki tunaelewana sana. Boda boda tunaudhiana kitu hiki, wanasahau mswaki saa 11, lakini unasema jamani, huu mtaa tumepita upi? Yaani ndio hapo. Lakini watu ambao wako makini kuturahisishia maisha mjini, yani ni boda boda, boda bajaji, yani ni zinafuatia. Ndio maana taxi kibanda hamna, zishajisaliti zenye zikasema bana shikamo, kwa sababu wote wa huku. Yani sasa hivi ambao unataka mambo ya fast, dereva boda boda awe rafiki yako namba moja, kama shingo na tai au na kishikizo cha mwisho kwamba adjust kidogo bana, atapaa kupumulia pawepo. Tatizo la bodaboda lingine, akikuumiza anakwambia pole, bado anadai nauli. Hata kama unatakiwa uende hospitali kwa 10,000, ila kwa kuwa mimi kwa kibanda cha mkaa, yani washikaji wameniongezea uhai na mimi. Ndio maana nikija kibanda cha mkaa nasahau mpaka familia yangu. Natia story hapa.
Ile eneo
Uongo uongo kweli, unaona mwenyewe umeshuhudia.
Ile eneo wanakuita kibanda cha mkaa ndio maskani yake hapa.
Na mimi nikachagua sio kibanda cha gesi, si kibanda cha umeme, cha mkaa. Kwa sababu mkaa unamsaidia aliye wa chini na wa juu, kwa sababu wali wenye heshima ni mkaa.
Okay.
Utapikia supu gesi.
Sawa. Nilikuuliza ukimtaja Senga kwenye Pembe, unamzungumziaje rafiki yako Pembe?
Pembe mwenyewe umechemka. Yaani Pembe na mimi, yani ni mahusiano ya gia na usukani. Tairi la mbele ya bodaboda na tairi la nyuma. Matairi ya mbele ya magari ili likikata huku na Pembe nakata huku. Hii na yeye na mimi nakata. Yaani ukitaka ubinafsi, na ndio maana mimi na Pembe kwa nini tunadumu miaka na miaka? Ni kama Medigadi na Taidi, kwamba kama natakiwa nipate 1000, tumepewa 2000, na hakikisha 1000 yake imeenda, hata kama sipojua, kwa sababu baada ya siku 5 atajua tu. Ndio maana wengi wanakorofishana, bwana hapa ni 1,000,000, bwana hapa ni 500,000, bwana kuna 500,000 huyu kuna shughuli sehemu fulani, au bwana ni 2,000,000, bwana 1,000,000 yako hiyo. Lakini ukijifanya mjanja, bwana huyu jamaa amesema hana hela sasa hivi, anasema na 1,000,000, kumbe ilikuwa 1,500,000. Siku ya siku unakuta misimu umeme umekatika, simu ifanyikaje, anampigia Pembe, bwana Pembe, ile kazi yetu tena bwana, tufanyeni mpango kama bei ile ile. Bwana ndio tumefanya yote kule Arusha au si wapi? Ndio haya.
Okay.
Tunapokamatana ndio nashangaa, hebu nirushie ni hiyo hiyo. Inakuja 1.5 milioni. Ndio pale ne taa za TANESCO zinawaka. Kwa kumbe Pembe Senga pale alikula 1,000,000, mimi kanipa 500,000. Kumbe ilikuwa 1.5 milioni. Nani anipigia Senga, vipi? Mambo vipi? Poa. Sasa rafiki yangu, ile issue ya kule Arusha tena imekuja tena, jamaa ana hela. Sasa kamata mshiko wako huu hapa, wamesema ana hela, wanayo ile ile, anatuma 500,000. Nitakuwa namna kazi tena.
Hamna.
Najua jamaa kapiga milioni hapo tayari. Kwa nguvu zinaisha, ndio maana watu wanazilana, wanaanza kukorofishana. Sasa na watu wanaibiana wake.
Tatizo.
Unaona ndio shemeji yako na unaweza ndio shemeji, baadaye kidogo anaanza bwana, anaanza kuzunguka, anaifanya marakusi, anaifanya si migomba, huyu mwingine anaifanya si mapinduzi barama, inakuwa shida.
Tatizo.
Lakini kumbe kila timu ina msiba wake. Ila bahati nzuri Yanga hakuna kuzira.
Tunakuja huko. Sasa hivi Tanzania kuna wasanii wengi chipukizi wa kuchekesha. Wewe umeanza zamani sana hii sanaa. Kwa sasa unamwangalia nani ambaye ni bora kwako kwa vijana ambao wanafanya sanaa ya uchekeshaji?
Hapana, swali lako ni gumu. Unajua ukiniorozeshea kuna 1 2 3 wako wangapi? Na kuna wengine hawajulikani na jamii, ni wazuri kuliko hata Senga. Ni wazuri kuliko yule msanii unayemheshimu, ila hawajang'aa tu. Kwa ukisema nani mzuri zaidi, nitasema niliyemzoea tu, lakini sio kweli, sio mzuri. Na mwanamke mzuri hamna.
Wengi tunaona wazuri ni warembo, na warembo wanaingia dukani kurembwa. Kwa mwanamke mzuri hata kwa Kiswahili ni yule mwenye tabia zinazofaa kuwa mke,
Kweli.
sio mwanamke. Kwa sababu ndio maana hata wanaume wanageuka wanawake.
Kweli. Tatizo.
Kwa kuna shida. Kuna mwingine anasema nimeoa mke, kumbe kaoa mwanamke. Kwa sababu kuwa mwanamke ni maumbile. Mnaweza nimeolewa na mwanaume. Sawa umeolewa na mwanaume lakini anafaa kuwa mume. Unaona, kwa sababu siku hizi tunaoa yani kidogo tu umeangalia shape, kumbe mwenzio kapita dukani kajiremba. Ndio maana siku ya harusi sio ya kuchagua mchumba. Anaweza kapendeza na simamia harusi kuliko bibi harusi au bwana harusi.
Kweli.
Mke mzuri mwenye sura nzuri, wa sura nzuri. Maana ukitaka mwanamke mwenye sura nzuri, mfuate asubuhi ameamka. Ana mswaki kabisa. Lakini siku za sherehe uzuri upo dukani.
Yeah.
Hata wewe unaweza ukajiremba kaonekana wewe ni bonge la insamu wa Afrika. Sawa? Mimi kama mimi nasema anayejua nani msanii mzuri ni Mungu mwenyewe. Ndio maana mimi Wasenga, mimi napenda usanii na mimi nataka kujiunga na mimi bwana. Sina uwezo wa kukukatalia au kukukubalia mpaka nikuone, lakini bahati mbaya hali ya mambo ya sanaa sasa hivi tulikuwa tunajuana kwenye mambo ya makundi yetu. Kuna kundi sio wapi na wapi, ndio nenda kaangalia yule ana kipaji huyu hana. Hata ukitaka kwenye kundi lenu unaambia njoo, kuna kiingilio. Ni kama kwenye chama CCM ni CCR si Chadema wapi, kuna kiingilio. Kwa hiyo mle ndio nampa miezi, tulikuwa nawapa miezi mitatu. Fanya mazoezi, fanya, ukishafanya tunakuchanganya na sisi pia tunafanya wote ili urelax, usijione wewe hujui, ili uzoee. Baadaye ndo napewa interview. Hiyo sasa ni yako wewe. Kuna watu tumewaleta sijuani nao na wewe hujuani nao, ndio watatoa max. Ndio ukiambia bwana umeshindwa, wewe ni mcheza mpira sio mwigizaji, usikasirike, umeforce sehemu sio.
Kweli.
Kwa mfano mimi ningekuwa mimi ni kiongozi najijua, ningegawa mikoa hii. Wakuria wote ningekuwa wanajeshi na polisi.
Ndio.
Wachaga wote ningekuwa watu wa benki, maana wanazaliwa wana vyeti vya mahesabu. Wachaga. Ningeenda Singida wote kuna warembo na mansamboi kule kila kitu. Wasukuma wote nge marufuku kufanya kufuga ng'ombe wa basketball na ngumi. Kwa sababu miji tumeenda hewani mkono kama lina nani? Difference na tandam. Mtu kaenda hewani kama Mwaikimba, afu yule ndio angekuwa na kidogo mabao na atumbukiza kwa kukonyeza tu linaingia. Sasa huku Tanzania tumeumbwa, Mungu ameamua kusini wawe warefu kidogo, wengine warefu sana kama Senga, lakini Emoro hamna Tanzania. Ni yule dada yetu ambaye sasa hivi amekuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa mambo ni kama hayo.
Sawa. Wakati tunaongea hapa na umezungumzia issue ya, umegusia kidogo Yanga hapo. Umegusia soka hapo.
Sema umegusa eneo muhimu.
Eneo
Ngoja niweke
Sasa Simba juzi kati walifungwa na Mtibwa.
Ndio, walichezea mua.
Watu
Alafu huo mua ukawadhuru.
Watu wakawashambulia sana Simba. Lakini
Hawakushambuliwa. Unajua tatizo la Simba, washabiki hawana makosa. Bosi hana makosa. Wachezaji hawana makosa. Kimeo ni Manara, anabeba magoli kwenye mfuko na begi. Hapo anawahamasisha oya oya kama mimi. Tutaenda kuwafunga 6, 5. Kwa nyinyi mmekuja bila goli kule kwenu. Kwamba goli za kwa pande mmoja. Huku kwenu hamjasajili kipa. Kwa wale ni oya oya waliosajili, ila nyinyi ndio mmesajili vitu vya maana. Ndio maana nawaambia, siachi kuwaambia. Simba wakitaka waona wakina magoli wasajili na shetani. Lakini wewe fikiria hao wa sukari wamelambisha Yanga, wamelambisha Simba, yani kila mtu. Na bado hapa ni mwanzoni. Tunakokwenda timu hazitaki kushuka. Unafungiwa hapa hapa Dar es Salaam na Mo wako si na nani wako.
Lakini Simba amefungwa moja, nyinyi mmekula 3 bila.
3-0. Kufungwa ni baada ya kufungwa 3 amepata pointi ngapi?
3.
Na kufungwa moja ni ngapi?
3.
Kufungwa ni Kuolewa ni?
Kufungwa. Kuolewa.
Hata utoe ng'ombe 800, ng'ombe ng'ombe mmoja bila
Simba wanasema nyinyi mmepigwa nyingi sana. Simba wanasema mmeruhusu matatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Sasa si tumekubali. Unajua kosa linalofanyika, kwa mfano hapa hakuna kosa upande wa mashabiki wa Yanga wala mashabiki wa Simba. Sasa hivi hizi kesi wanabeba viongozi wa timu hizi. Unamleta kocha toka sijui wapi, unabadili kama gia. Mchezaji kisaikolojia ana tekniki za mwalimu aliyekuwepo, na ndio maana huku Yanga wana tekniki za mwalimu aliyekuwepo. Sasa unaanza kubadilisha tena, unapanga gia kama za tena za Fiati, unapanga mpaka 12 bado halijawaka. Ndio kosa. Mpira sio siasa, na siasa sio mpira, na uchumi sio siasa. Ila kuna siasa ya mpira ndio inatutesa Tanzania. Ila kosa la wenzetu hawa Simba, waache ujinga kwenda na matokeo. Wajua naenda vitani, hata kama kwani Donald Trump kuna jamaa sema nina vitufe hapa hapa, alijaribu. Yaani mwanaume ni mwanaume, usimlazimishe kama mwenzio kavaa sketi. Na kuna watu wanapigwa na wanawake waliovaa sketi.
Kweli.
Umeelewa? Kwa ukienda vitani, unajua naenda vitani, yule kajipanga kivita, ama zako ama zangu.
Zake.
Sasa usiseme pale tutafunga matano tukakuwa kosa kosa. We kwa wale wamesajili nini? Wamesajili mbu. Ila wewe umesajili faru. Haya, wale wametumia 300,000 si 200,000 laki ngapi? Kamoja kamezaa mapacha tu. Na kombe na mabao kila kitu. Sisi Yanga tumekubali na hakuna aliyejitoa. Tunajitoa. Kidogo pepe imekuja kisulisuli, nimerudi tena. Yaani yote kwamba wote wameelewa kwamba sisi ni wakufunga tu. Kufunga. Wewe usimcheke mwenzio aliyefungwa gerezani. Kuna watu wamefungwa hawana makosa, hawajui sheria.
Malizie kwanza, moja ya kitu ambacho mashabiki zako wanakipenda ni namna ambavyo una matusi yako yale ambayo unatoaga.
Unaniuzi sasa.
Sasa mimi nataka
Yale mpaka niudhiwe. Sasa unaanza kuongelea matusi wakati sijaudhiwa.
sasa mimi nataka unipe mimi
Unaniudhi mwenyewe. Kelele huko chocolate. Moyes Istanbul. Kwa tunaongea vitu vya maana. Unaanza ho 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 ho. Big Dad. Frequency. Na ole wako niulize habari za matusi. Mimi natukana matusi ambayo hayapo duniani. Mimi umezoea matusi ya nguoni. Mimi natukana ya mwilini. Ili nikikutukana, yani likuume. Chuck Norris. Baghdad. Manara.
takufa leo.
Mo. Sio Moyes Mo. Istanbul. Tena utulie. Usiniulize maswali tena wewe bwana. Usiniharibie uwepo. Mimi hapa dereva hao wote wa bodaboda ndio marafiki zangu na bajaji. Sasa sitaki nzinga jizaka tusilingine ukakwepa wewe kambao bodaboda. English cause. Mimi na hasira mpaka za spare. Nikikasirika wewe mnakusanya zote mpaka za kwenye benki. Nazileta hapa hapa. Unakazana tu kuniwekea kidude. Islamabad. Tena tulia hapa bwana.
Nimechokoza nyuki leo.
Uchokoze nyuki wapi? Hapo umechokoza mpaka Dondola. Bwana hebu ondoka bwana.
Sawa sawa.
Bwana ondoka bwana.
Sasa
Bwana ondoka bwana. Bwana ondoka bwana. Mimi
basi. Basi basi basi.
mwokoeni.
Hizi hasira za kufungwa hizi. Hizi hasira za kufungwa tatu.
Mimi sina hasira kwani mimi nizoea, nilishaanza kuijua Yanga kabla Mo hajazaliwa, Manara hajazaliwa. Mimi nilikuwa shabiki wa baba yake Manara. Manara original ni baba yake, ndio nimemshangilia. Yeye amemshangilia baba yake.
Msemaji yule.
Msemaji wa juzi huyu ni broiler tu. Sisi kuku wa kienyeji. Tena bana poa, oh, yule msemaji wa Yanga anawanga wanga. Wewe umeanza lini?
Lakini sio umepanic.
Hata babaka akumshangilia, tumshangilia sisi.
Wanasema umepanic, una hasira.
Nani amepanic? Nimejitoa. Nimejitoa. Sijajitoa, wenyewe ndio wanajitoa narudi tena. Wamenyang'anya wachezaji wangapi Yanga? Wamewasaidia nini?
Sawa sawa.
Sisi tukiwatoa kule wanafanya vitu. Wakitoka huku wanafanya nini kule? Kaforomondo Simba.
Azee,
Simba kaforomondo kapuchu.
Katumalizie tufunge sasa. Tufunge sasa, au sio?
Tufunge.
Labda la mwisho kwa Haji Manara na mashabiki wa Simba, la mwisho.
Kuna geti hapa. Manara usijisahau, wanakujua Simba. Yanga hawakujui. Wanakujua Simba. Wewe Manara na Rose Muhando sawa tu. Wanakujua Kristo Rose Muhando. Manara anakujua Simba. Eti, oh, yule Nogazi, oh, anajifanya mimi, anajifanya ndio bulldozer la Tanzania. Wapi wewe? Na umeishia kwenye jukwaa la Simba basi. Kama ni kula atakupa Simba. Kwa sisi wengine mbaula usiongee hayo. Si kila raia anatujua. Nugazi ni msemaji wa Yanga.
Anasema wapi salamu?
Anajulikana Yanga na wewe unajulikana Simba. Usilazimishe kwamba kila timu na kila dini na kila siasa. Kafromondo.
Haji wewe.
Wewe ndio umesema.
Yes, bwana nilikuja kumtembelea Senga. Of course najua umesikiza machache, umefurahi sana na mimi pia nimeenjoy kupiga naye story, au sio? Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.